Imekuwepo hoja tokea jana ndani ya bunge letu juu ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na uamuzi alioufanya wa kuzuia mchanga wa dhahabu. Mheshimiwa Spika, hakuna mtu hata mmoja katika taifa hili ambaye anapinga hatua zozote zinazochukuliwa za kuokoa rasilimali ya nchi yetu. Kwa kuwa hakuna mtu yeyote anayepinga rasilimali za nchi yetu ziondolewe katika nchi hii kama vile shamba la bibi. Hoja ya msingi iliyopo ni kwamba tunachogombania, je, dhahabu iliyopo kwenye mchanga na dhahabu iliyopo kwenye machimbo ambayo madege yanaruka kutoka Ulaya yanakuja kuzoa dhahabu ndani ya migodi na viwanja vya ndege viko ndani ya migodi. Kwa nini hatuzungumzi hilo ambalo ni kubwa zaidi? Hiyo ndio hoja ya msingi, Mheshimiwa Spika. Na sisi, mimi binafsi nimekuunga mkono kweli kwa juhudi zako kubwa ulizozifanya kwenda bandarini kuangalia yale makontena. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huo hata hatua zinazochukuliwa zinakuwa sio sehemu ya Watanzania walio wengi. Leo Profesa Muhongo ameondolewa kwenye wizara kwa kuwajibishwa na mchanga, lakini Profesa Muhongo naibu waziri wake yule pale, katibu mkuu Wizara ya Nishati na Madini ameondolewa, naibu waziri yule pale. Na yule naibu waziri, kwa taarifa zilizopo, tokea alipomaliza digrii yake ya kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amejiunga na Wizara ya Nishati na Madini, amekuweko huko mpaka amepata PhD akiwa mwanasheria. Sasa kama tunataka kumtoa Muhongo kafara, ni lazima naibu waziri awajibike. Ni lazima naibu waziri awajibike. Tujenge msingi katika taifa hili. Ni lazima waziri wa fedha awajibike. Ndiyo msingi, tunajenga msingi kwenye taifa. Hatuwezi kufanya kazi kwa double standard. Ninachoeleza Mheshimiwa Spika, waziri wa fedha ndiye anayetoa misamaha na ndiyo TRA iko chini yake. Muhongo anasimamia mamlaka ya nishati na madini. Waliokuwa viongozi kwenye Wizara ya Nishati na Madini wakati huo na sasa. Na mikataba hii, Mheshimiwa Spika, haikufungwa jana. Kwa mujibu wa rekodi zilizopo, mwaka 1993 serikali ilipitisha mswada bungeni wa kuwaruhusu wawekezaji kusafirisha dhahabu, kupata misamaha ya kodi, kupata misamaha ya kodi, kutolewa vati na kuondoa mchanga unaozalishwa kwenda kusafisha nje. Rekodi zipo, wakasome. Kulikuwa mswada wa kuondoa, wa kufanyia marekebisho idara ya uhamiaji ili wawekezaji walete watu wa nje watano angalau kwa kushirikiana na waziri wa fedha na waziri wa mambo ya ndani. Sasa Mheshimiwa Spika, hoja ya msingi ni kwamba mchanga una dhahabu, maamuzi yanayofanyika yanaweza yakaingiza taifa hili katika mgogoro mkubwa wa kidiplomasia, mgogoro mkubwa wa kisheria na mgogoro mkubwa wa kimahakama. Na Mheshimiwa Spika, wewe unakumbuka bunge hili wakati wa sakata la Dowans tumeshtakiwa mahakamani na tumelipa mabilioni ya shilingi. Na leo TANESCO ambayo iko makao makuu ya jimbo langu la Ubungo pale imeshtakiwa na benki ya Standard Chartered na inatakiwa ilipwe mabilioni ya shilingi, benki ya Standard Chartered, kwa fedha za ESCO ambazo humu ndani wabunge walikataa zisigawanywe. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi sina interest yote na Mheshimiwa Muhongo, sina kabisa, na wala sijazungumza naye na wala sina uhusiano naye hata kusalimiana naye. Lakini katika hili asiwe mbuzi wa kafara.
Twende mbele zaidi, tuangalie wapi tulipojikwaa. Mheshimiwa Spika, kuna shida kubwa kwenye serikali. Kuna mawaziri au baadhi ya watendaji wakuu wa serikali wanakuwa na maslahi katika mikataba ya nchi yetu. Wanakaa kwenye baraza la mawaziri, kumbe nje wana makampuni yao ya mfukoni au ya marafiki zao yanaingiza nchi kwenye mgogoro. Bunge hili, Mheshimiwa Spika, lilipitisha maamuzi kwenye bunge la 9 mwezi Agosti mwaka 2008 juu ya Richmond. Maazimio ya Richmond hayakutekelezwa kama yalivyotakiwa. Kuna mtu anaitwa Bashiru Mrindoko, alikuwa kamishna wa madini katika Wizara ya Nishati na Madini. Alitajwa miongoni mwa watu wanaopaswa kuwajibishwa na rais mwaka 2008. Mwaka 2010, barua hii Mheshimiwa Spika naileta mezani kwako. Bashiru J Mrindoko anatoa kibali kwa kampuni ya Singida Wind Power Project Power Limited iendeshe umeme wa upepo wa Singida. Huyu mtu huyu alikuwa kamishna wa nishati na madini.